حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله.
Unaitwa Muislamu. Unaweza jionyesha jina Uislamu kwa Biblia?
Mpe.
Kwa Biblia.
Mpe.
Msome.
Haya, hajawahi ona.
Anauliza, naweza onyesha Muislamu kwa Biblia ama Uislamu?
Jina Uislamu.
Jina, hebu mpatie jina.
Muislamu. Islamu.
Islamu.
Muislamu. Muislamu. Sio ni Muislamu. Nionyeshe kwa Biblia bahali wewe umeonyeshwa unaitwa Muislamu. Tusome.
Msomaji, hiyo ni kitabu gani umeshika?
Mwalimu, Nimeshika Biblia ya Kiafrika ndio hapa.
Muoneshe Uislamu. Kwa nini mimi nimeandika?
Uko tayari kuona?
Kwa nini?
Ngoja nisome alafu.
Subiri kwanza. Kwa nini imeandikwa na Waislamu? Waislamu hawana Biblia yao, zote ni za kwenu kanisani.
Haya,
Nisema kama wewe unajua Biblia moja ziko zaidi ya 10.
uko tayari?
Uko tayari?
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio nini?
Haya, wacha niulize swali.
Tulia kabla ya kwenda.
Asitusomee dictionary ya Biblia.
Iliandikwa na nani?
Tunataka aseme nimesoma kitabu cha Marko, cha Luka, cha Watume.
Rĩu ũndũ wa mbere wagĩrĩire ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu. Kwanza kikazi, kazi yao ni moja, wametumwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ila kuna tofauti moja peke yake baina ya Yesu na Muhammad. Kazi yao ni moja, wote ni mitume, lakini tofauti yao ni hii ngapi pia?
Moja.
Utendakazi wao. Ni kama ukiniuliza kuna tofauti gani? Hapa nadhani gavana ni mwanamke, anaitwa nani?
Anne Waiguru.
Anne Waiguru. Ni kama uniulize kuna tofauti gani ya Anne Waiguru na Uhuru Kenyatta? Wote ni watumishi wa raia, sawa? Basi utendaji kazi wao unatofautiana. Huyu mmoja ameshikilia Kenya mzima, sawa?
Ndio.
Basi huyu mwingine ameshikilia kaunti peke yake.
Naam.
Sasa hivi ndivyo ilivyo baina ya Yesu na Muhammad. Utendaji kazi wa Yesu ni wa kiwango kidogo sana. Hebu sikiliza maandiko. Mathayo 15:24. Yesu wĩra wake ndaruta ndwakinyĩte kũrĩ ithuĩ. Yesu utendaji kazi wake hujafika Kirinyaga. Hebu sikiliza utendaji kazi wa Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 15:24.
Akajibu
24. Yesu wĩra wake ndaruta ndwakinyĩte kũrĩ ithuĩ. Yesu utendaji kazi wake hujafika Kirinyaga. Hebu sikiliza utendaji kazi wa Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 15:24.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, ndiatũmirwo sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
tigagia kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte cia nyũmba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Pe maiki. Umesikia hiyo? Kumbe Yesu utendaji kazi wake ni katika nyumba ya nini?
Israeli.
Israeli. Na hapa ni wapi?
Kirinyaga.
Kirinyaga, Kenya. Sawa?
Ya.
Ina maana Yesu hajatumwa wapi?
Hapa.
Ametumwa wapi?
Israeli.
Huko Israeli. Muhammad 758 Qur'ani 158
758 Qur'an inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndiyo inasema nini? Safi.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sema, ewe Nabii Muhammadi, enyi watu, mpe. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
Wote.
Ndio unaona leo Mkikuyu kama mimi niko katika dini ya nani?
Islam.
Ya Islamu. Sawa? Mmeru unamkuta ndani, Msomali unamkuta, Kalenjin unakuta, Mchina, Maana Muhammad ni mtume kwa watu lakini Yesu ni mtume kwa Hiyo ndio tofauti ya kipekee.
wote, Israeli.
Yesu utendaji kazi wake ni katika Israeli peke yake, Muhammad ni katika dunia mzima. So wewe uking'ang'ania Yesu, wewe umeenda na maji. Yesu ndo andu Kirinyaga. Na nimeona pastor alikuwa akihubiri hapa, sijui ameenda wapi. Aje atuoneshe nani amemwambia hubiri. Kwa sababu maandiko yanasema Yesu ni wa Israeli, Muhammad ndiye kwa dunia mzima. Uko na swali lingine?
Swali lingine ni kwamba maandiko inasema ati akamtuma mwana wake wa pekee ili akuje kwa dhambi zetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mwana wake wa pekee ndiye alimtuma. Kwa hivyo sisi tunasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo ni yako, maana nyinyi hata umesema vizuri, sio maandiko yanasema, nyinyi ndio mnasema. Kwa sababu maandiko hata hayakutaja Yesu. Hebu nikusaidie kidogo, leo nawapatia elimu ambayo hamkusoma.
Na
3:16 Yohana. Hilo andiko haijataja Yesu. Ukisema ni Yesu umesingizia, umeongeza Biblia, usubiri mapigo siku ya mwisho. 3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii
Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu kaupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanae pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee
bali awe na uzima wa milele.
wa milele. Patie ndugu. Umesikia andiko? Imetaja mtu,
haijasema
haijasema kitu. Wewe ukakaa ukaweka ni nani?
Yesu.
Hauoni umeongeza Biblia? Kwanza ili andiko alimuhusu Yesu kabisa.
Na huyo ni nani basi?
Subiri kwanza.
Haya.
Sitaki nimtoe Yesu kimaneno. Tunataka tumtoe kimaandiko. Teremka chini hadi 17. Inasema nini?
Hadi 17.
Ndio.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
ili ahukumu ulimwengu,
ili ahukumu ulimwengu.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Mpe maiki. Kwa hivyo huyu mtoto kazi yake si kufanya nini?
Kuhukumu.
Ni kufanya nini?
Fanya ulimwengu uokolewe.
Uokolewe, sawa? Kwa hivyo huyu mwana hahukumu, sawa? Kazi yake ni kufanya nini?
Kuokoa.
Tumuulize Yesu, wewe Yesu unaokoa ama unahukumu? Mpe huyo maiki. 5:30 Yohana.
Yohana 5:30 inasema hivi: mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Ndio. Inasema nini? Yesu anasema mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe, kama ninavyosikia mpe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumavyo, na hukumu yangu ni ya haki.
Mpe. Yesu anasema kama anavyosikia ndivyo anafanya nini?
Hebu rudia hiyo tena.
Rudia tena 5:30.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Mimi Yesu ndiye ningekuwa mwenyewe. Mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe, kama ninavyosikia
kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu,
ndivyo ninavyohukumu.
na hukumu yangu ni ya haki.
Ndio. Mpe. Yesu anafanya nini?
Hajasema sababu hakuna, sijasikia tangu tuanze
Amesema hapa, anasema
bado haitatajwa Yesu mahali.
hii ni Yesu huyu.
Hajamandua mahali ni Yesu. Niambie ni wapi hiyo Yesu?
Teremka chini, teremka chini.
Imekujia wapi?
Inazidi kusema inasema hivi, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi
Ndio. Yangu mwenyewe.
yangu mimi, bali mapenzi aliyenipeleka.
Unamwona huyu ni Yesu, yuko wazi. Ile nyingine kwanza ni reported speech. Hii ni yeye anazungumza. Ile yako usijaribu kuleta ujanja. Ilisema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. That is a reported speech. Hii ni present continuous tense. Anazungumza mwenyewe kwanza. Hii sio reported speech. Anasema kama ninavyosikia mimi ndivyo ninavyohukumu. But ile kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Huyu ni mwingine anaripoti. Kuna reported speech na kuna maneno ya Yesu. Yesu anasema mimi ninavyosikia ndivyo ninavyohukumu, na hukumu yangu ni ya kweli. Kwa hivyo Yesu alikuwa na hukumu, lakini yule mtoto hahukumu. Mpe maiki. Tunaelewa?
Bado.
Haujanielewa? Wapi hujaelewa?
Tangu tumesikia alitoa mwana wako wa pekee na ukasema hakutaja Yesu. Hata hapa tunaendelea bado huyo mtu mwana wako wa pekee ndio anazungumziwa.
Nini maana ya mwana wa pekee?
Sasa mimi najua unasema Yesu. Kwa nini unasema Yesu?
Mimi nasema hivi, nini maana ya mwana wa pekee?
Si mwana tu mwenye wa kwanza.
Wa kwanza, si ndio?
Yeah.
Mpe huyo maiki msomaji.
Mwalimu,
Mtoto akililia inabidi umpe. 31:9 Yeremia amesema hapo haikutaja. Sasa wacha itaje, alafu sasa utuambie Yesu atakuwa wangapi? 31:9 Yeremia.
watakuja kwa kulia
Watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwenye maombi nitawaongoza.
nitawaendesha penye mito ya maji,
Mungu anasema nitawaendesha penye mito ya maji
katika njia hiyo watajikwaa.
na katika njia iliyonyooka, na katika njia hiyo hawatajikwaa,
Maana mimi ni baba wa Israeli
maana mimi Mungu ni baba wa Israeli.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Rudia tena. Rudia tena. Mpe. Mzaliwa wa kwanza wa Mungu anaitwa nani? Jina limetoka sasa. Anaitwa nani?
Ibrahim. Ibrahim.
Yesu atakuwa wangapi? Unaona sasa? Sasa jina limetoka. Tunakuta ukisigi pale unasigizia. Andiko alikusema na ukiongeza unaongeza mapito. Andiko linatafsiriwa na andiko 22:18 Ufunuo. So sasa Yesu labda wa pili ama watatu. Maana wa kwanza ni Ibrahimu.
22.
Tena chini 22:18 kitabu cha na nini Ufunuo Yohana. Tusiongeze maandiko jameni.
Namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu ambaye anasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
mpe. Unasikia brother? Kwa hivyo tusiongeze nini?
Maandiko.
Vile anasema tuyaache hivyo hivyo. Ibrahimu anakuwa wa kwanza, Yesu sijui atakuwa wangapi. Wewe ulitoa wapi Yesu ni mwana wa Mungu? Maana sisi Waislamu hatuamini kabisa Yesu ni mtoto wa Mungu. Sisi hiyo imani hatuna, hiyo ulitoa wapi? Na Yesu mwenyewe, yeye Yesu mwenyewe anakataa. Yesu anasema yeye ni mtoto wa nani? Sikiliza maandiko. Kitabu cha Marko 10:45.
Marko 10:45.
Marko 10:45.
Marko 10
Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie Ngai nĩ arĩ mwana. Ithuĩ tũhoya Aithĩramu tũhoyaga Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Ngai ũtaciara no ũtaciarwo. Achana na hii Mungu ya .com imeletwa hapa na missionaries. Ngai ũragayũkana maita matatũ ta thambutha. Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi arĩ Ngai ũmwe, Ngai Mũmbi. Na nĩwe ithuĩ tũhoyaga Ithĩramu nginya ũmũthĩ ũyũ. No kuma missionaries moka makĩmũthũkia hakiri. Ũrakora mũndũ mũgima aragayania Ngai maita matatũ. Nginya akĩrĩa no nginya eke maũndũ make. Etage mũndũ baba, mũndũ ũtarĩ mũtumia na ciana. Atĩ batha wa kanitha ĩrĩa itũ nĩ mwega mũno. Thaa icio ũramwĩta batha na ũrĩ ithe wa Kamau na ithe wa Njoroge nĩ batha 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 wao. Na ndarĩ mũtumia na ndarĩ ciana. Teremka chini.
inasema, kwa maana mwana wa Adamu naye
Ndio. Kwa maana Yesu anasema, kwa maana mwana wa Adamu naye
hakuja kutumikiwa,
hakuja kutumikiwa mpe.
bali kutumika.
Yesu areta mũrũ wa kĩ?
Adam.
Mũrũ wa mũndũ, mwana wa Adamu. Tuko pamoja? Yesu anajiita mwana wa Adamu. Na hata saa hii Yesu yuko wapi?
Ni mwanadamu.
Ako wapi Yesu?
Mbinguni.
Ako mbinguni, sawa? Hebu tuulize, Yesu ako mbinguni huko, akiwa mbinguni anakuwa nani? Mpe huyo maiki. 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutembee mbinguni kidogo.
7:55 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyu ni mwanafunzi wa Yesu, akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
alikaza macho yake akitazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
mpe. Yesu amesimama upande wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Wapi huko?
Mbinguni.
Na yuko wapi saa hii?
Mbinguni.
Mpe maiki tuone ako huko kama nani. Teremka chini.
Akasema, tazama,
Huyu mwanafunzi wa Yesu anasema, Bwana Petro anasema, tazama,
naona mbingu zimefunguka
naona mbingu zimefunguka.
na mwana wa
Ati ndio
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
wa nani? Mpe. Kumbe Yesu bado yuko mbinguni, lakini ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hapo
Wa Adamu.
wewe umebrainwashiwa kabisa. Mpaka saa hii una Mungu ana mtoto. Kaimoshi aliyonatoa. Ikiwa Mungu ana mtoto, nini itazuia mtoto ya Mungu awe na mtoto? Si hata mtoto ya Mungu atakuwa na mtoto, na akiwa na mtoto Mungu ataitwa nani? Mwana mwetidi ya gaibuka niki. Mungu sio babu. Tuko pamoja? Brother, hizo itikadi mbaya za kupatia Mungu mtoto wachana nazo. Na wacha wewe aje mchungaji athibitishe Yesu ni mwana wa Mungu. Pasipokuwa na shaka leo nabatizwa hapa. Atoe andiko linathibitisha ambalo halina shaka, liseme Yesu ni mwana wa Mungu bila shaka, mimi naenda kanisani. Tuko pamoja? Kwa sababu Mungu wa kweli hana mtoto, hazai, hazaliwi. Qur'ani sura 112 aya ya kwanza hadi 4. Sikiliza Qur'ani, ushawaiona Qur'ani? Hapo kuna paka ya Kikuyu hapo juu. Qur'ani itheru. Teremka chini.
Suratul Ikhlas.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema wewe Ngai ũmwe tu. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu
Na yeye Mwenyezi Mungu tu
ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu, kumwomba na kumtegemea.
kwa kumwabudu, kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa
Huyo Mwenyezi Mungu hakuzaa,
wala hakuzaliwa wala
wala yeye Mwenyezi Mungu
hana anayefanana naye hata mmoja.
kayule ahoyagwo nĩ Ithiramu ndahanaine na mũndũ. Mpe. Mungu wa Waislamu hafanani. Hebu angalia huyu mnafanana.
Hapana.
Sasa wewe utaniambiaje mmeumbwa na mfano wa Mungu mnafanana? Na huyu na wewe na huyu hamfanani. Mungu anafanana na nani? Na mimi na wewe hatufanani. Mungu wa kweli hana mfano. Lakini utasikia mtu ithe tuombetwo na mũhiano wa Ngai, tũrĩ ciana cia Ngai, koguo hana Ngai, ũhana Ngai Ngai. Atĩ ũrauga nĩ ma Ngai nĩ mũirũ tawe. Ngai gũtirĩ mũndũ ũhanaine nake, hakuna hata mmoja. Ukifananisha Mungu umemshirikisha. 9:14 kitabu cha Kutoka, Mungu hafanani. Sasa Mungu anasema kwa mfano wake aliumba mwanaume na mwanamke. Ombire mũndũrũme na mũndũ mũka kwa mũhiano wake. Mũndũ mũka na mũndũrũme nĩ mahanaine. Na harĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka no ũhanaine na Ngai. Teremka chini.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako,
na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja
ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja wapi mpe.
mfano wa mimi ulimwenguni mote.
Mungu anasema hakuna mmoja anafanana na Mungu ulimwenguni, lakini huyu anasema anafanana na Mungu.
Wote.
Namuona yule ati anafanana na Mungu. Huyo akisema hivyo unapatia 3:9 Yakobo.
3:9 Yakobo.
Ukisikia mtu anasema mimi nafanana na Mungu, unampa 3:9 Yakobo, hiyo hapo.
Inasema hivi: kwa huo twamhimidi Bwana Baba yetu, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Ndio. Bwana Ndio. Twawalaani wanadamu wa Mungu. Mpe. Kumbe wanadamu ambao wamefanana na Mungu wamefanywa nini? Ni arume. Ũcio ndũgatinde ũkĩmũria na ũguo wetĩkĩra ũguo nĩ mũrume nĩ Ngai.
Uko na swali lingine?
Sina.
Kuna mtu ana swali? Tunakubalisha maswali ya kidini. Mwele na kioria. Hebu nione mikono ya Waislamu. Waislamu ni wawili. Hebu nione mikono ya Wakristo. Aya, kamwasilimu dakika ino. Mwasilimu barikiwa sana. Nani mwingine? Mzee habari gani? Hebu nisalimie mzee bana. Yesu anasema mkipendana atakaa ndani yenu kwa sababu yeye ni wa kweli. Au sio mzee?
Sawa.
Mimi naitwa Yusuf, unaitwa nani?
John Gachoki.
John Gichuki kuhana atia?
Kwega kwega.
Ukigeithie mwanake ũyũ wetagwo Saidi. Ndio mũgeithie, nĩ kamwana kanini gatirĩte cumbĩ kau. Karibisha mzee. Unajua maandiko yanasema hivi Saidi 19:32 Walawi.
Ondokeni mtu mwenye mvi,
Maandiko yanasema tuondokee mtu mwenye mvi, tuheshimu
heshimuni uso wa mtu mzee.
Mpatie mzee wangu. Mzee, tunakukaribisha kwa taadhima na heshima kubwa.
Asante.
Umeniambia unaitwa John Gachoki.
John Gachoki.
Wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe ni
Mimi ni Mkristo.
umeokoka?
Kabisa.
Yesu ni Bwana kabisa kabisa.
Ndio.
Unakaa, unajua vile nimekuona huko, nimejua tu umeokoka.
Eh? Sawa.
John Gachoki, unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Ningetaka kumuuliza kama ni Yesu, kama Yesu angekuwa mtumishi wa Mungu, angekuwa kwa Waisraeli kwa njia gani? Na yeye ndiyo alikuwa akiwafunza.
Atakuwa mtumishi kwa Israeli namna gani? Namna hii 5:31. Yesu hawezi kuwa mtumishi kwako. Mimi najua kwa mzee ndipo panaleta shida. Yesu ni mtumishi kwa Israeli. Mpe maiki 5:31 Matendo ya Mitume. Yesu Kirinyaga hajui habari ya Wakirinyaga, hana habari ya Wakenya kijumla, hana. Yesu ni mtume kwa kina nani? Na utendaji kazi wake tunaangalia kazi yake anaifanya wapi, utendaji kazi wa Bwana Yesu. 5:31 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 5:31.
Ndiyo mtu huyo ambaye ni Yesu,
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza Yesu kwa mkono wake wa kuume, Yesu awe mkuu na Yesu awe mwokozi,
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli
awape Waisraeli toba
toba na msamaha wa dhambi.
wa dhambi. Patie mzee, umesikia maneno?
Nimesikia.
Kumbe Yesu anasamehea kina nani?
Kile ningetaka kuuliza, wakati wowote Yesu alipokuwa duniani alikuwa akiongea juu ya mambo ya uzima,
Ndio ukweli kabisa.
na kama alikuwa akiongea juu ya mambo ya uzima, ndio alikuwa kati ya jambo ambayo alikuwa ameshatumwa na
Ukweli. Alitumwa na Mungu awape uzima kina nani?
Kama ni mtu
Alitumwa apatie uzima watu gani?
wale wameokoka.
Andiko hilo hapo. Hakuna mahala Yesu hata mambo ya kuokoka hajui. Hiyo mambo wewe ambaye umeokoka hata kina Petro hawajui. Hebu sikia maneno 19:25 kitabu cha Mathayo. Wewe uliokoka umejuaje mambo ya wokovu na Petro alikuwa hajui?
Mathayo
Yaani wewe ni zaidi ya Petro na Mathayo. 19:25.
sauti. Mathayo
19:25.
19:25
Ndio.
nasema hivi 25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Wanafunzi wa Yesu waliposikia kama vile nimekusikia wewe umeokoka, nimeshangaa demo makuu. Walishangaa mno.
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakawa wakiuliza mpe. Yesu alitoa kisa kuhusiana na ni gumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu na ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano. Wanafunzi wakashangaa, wakauliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini?
Wanamuuliza ni nani anaweza kufanya nini? No ungehonoka, sawa? Maana wao wenyewe walikuwa bado hawajafanya nini?
Nataka kukueleza namna hii.
Nieleze namna hiyo.
Kama jambo lolote likitoka kwa Mungu ni lazima liwe lina mwelekeo sawasawa, kwa sababu hata kama ni jambo lolote liko shida kwa mtu bila Mungu.
Ukweli.
Na kama nasema ukweli, ningetaka kusema atakayepitia kwa jambo ambayo imeelezwa na Yesu, hata kushikana na Mungu ni shida, kwa sababu iko jambo ambayo Yesu aliposema wakati alikuwa akibatizwa. Na hii jambo ilikuwa hivi, hata Yohana yeye mwenyewe alikuwa ameshakataa abatizwe, ampatishe, lakini Yesu yeye mwenyewe akasema ni lazima hiyo itimike, kwa sababu ni kutinya.
Mzee, mimi nakustaajabisha na nakuambia mapya. Kabla hatujaenda huko, Yesu hata kubatizwa hakubatizwa. Hapo nakuja, tulia kwanza. Hiyo mambo ya kubatizana, hiyo kutumbukiza watu ndani ya maji haipo. Na wewe kama umebatizwa na maji, inafaa leo nikubatize tena hapa. Wewe mzee, kabla twende hapo, mimi nakuonesha kwamba kuokoka kwanza hakuna. Maana wanafunzi wanamuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu alisema nini? Maliza andiko.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema,
wakisema, ni nani basi? Wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho,
Yesu akawakazia macho, akawaambia,
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
ndio Mpe mzee,
Nataka kukuambia,
subiri kwanza kabla uniambie. Kwa wanadamu kuokoka haifanyi nini? Mzee, maandiko ya Biblia inasema kwa mwanadamu kuokoka haifanyi nini?
na
Maandiko Mathayo 19 mstari wa 25. Matthew 19 chapter 25.
Rora wega, Biblia no ya uthimo-inĩ.
ningetaka kusema hata Yesu alipokuwa duniani alikuwa na shida moja. Alikuwa na wanafunzi kwa wakati wowote, lakini hawakuwa wakielewa vile alikuwa akisema.
Hakuna. Walielewa sana. Mpe baki. Mzee, usisingizie. Wanafunzi wa Yesu walielewa yale mambo yote alikuwa akisema. Kitabu cha Yohana 18:19 walielewa sana.
Yohana 18:19.
19. Napenda huyu anasoma Biblia yake ya simu aje nayo hapa.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Ndio. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
habari za wanafunzi wake
habari za wanafunzi wake.
na habari za mafundisho yake.
Prosecutor akiuria Yesu undu wĩgiĩ arutwo ake na ũndũ wĩgiĩ maũrutani make. Teremka chini.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Yesu anajibu, mpe. Yesu alisema na ulimwengu. Akisema waziwazi utaelewa ama utaelewa? Yesu akisema waziwazi utaelewa au utaelewa?
Nitaelewa.
Basi Yesu alisema waziwazi, walielewa. Sasa mzee, mimi naona unapenda Yesu. Shida ni hii njia haujaelewa. Na kama unampenda Yesu, mimi kwanza nakubaliana na wewe, ni vizuri kumpenda Yesu, sio makosa. Na uzidi kuongeza mapenzi juu ya nani?
Ya Yesu.
Juu ya Yesu, mpende kabisa, sawa?
Sawa.
Yesu anasema hivi 14:6 Yohana, usimkatae Yesu, Yesu mkubali, mpende.
14:6 Yohana Mtakatifu.
Yohana. Ndiyo.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Inasema nini? Ehe. Nini? Ndio mtu ila ya mimi mpe.
Asante.
Umeona sasa?
Nimeona kweli kabisa, hata kama hujapitia kwa Yesu huwezi hata kujuana na Mwenyezi Mungu.
Ukweli kabisa.
Na hapo ni kweli.
Hata waimbaji wanasema Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuvuka njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu uokolewe. Ni sawa, si sawa?
Ni sawa.
Kwa hivyo lazima mimi na wewe tufuate Yesu ili tufike kwa nani? Kama Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama Yesu alienda msikitini, twende wapi?
Twende msikitini.
4:16 Luka, Yesu alienda wapi?
Aya 4:16 Luka inasema, Biblia ni 4:16 kitabu cha Luka.
4:16 Luka. Mwenye kusoma Biblia yake ya simu, Luka 4:16, teremka chini.
Luka 4:16.
Alafu huyu ana Biblia mzuri. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi,
kama ilivyokuwa
desturi yake. Mpe.
Amen. Haleluya.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Kanisani.
Hapo imetaja kanisa mzee.
Synagogue.
Sinagogi, sawa?
Yes.
Kwani sinagogi ni nini?
Si ni kanisa?
Ni kanisa.
Ndio.
Wewe na waandishi wa Biblia nani kweli?
Hata ni neno inasema.
Ni neno inasema.
Ndio.
Hii ni Bible Society of Kenya and Tanzania. Nimenunua wapendwa bookshop huko Meru. Inatuambia sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Hii ni tafsiri ya maneno magumu. Hauwezi jua neno sinagogi bila kugugo ama bila kurudi katika kamusi ya Biblia. Inatuambia sinagogi ni nini?
Mwalimu, sinagogi maana yake
Ndio. Muoneshe mzee asije akaona kama ni mazigaumbwe.
maelezo ya Biblia, maelezo magumu magumu.
Ehe.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi ni nini? Mpe mzee. Kumbe sinagogi Biblia inasema ni nini?
Biblia inasema
Hapo tafsiri ya Biblia maneno magumu imetuambia sinagogi ni nini?
sinagogi inatuambia ni msikiti.
Na wewe ulikuwa umesema ni nini?
Si pale ilikuwa tu ni msikiti kwa sababu ilikuwa ni upande wa
Kwa hivyo hapo ilikuwa msikiti.
ndio.
Na wewe kwa nini unaenda kanisa?
Na hapa
Na wewe kwa nini unaenda kanisa na Yesu alikuwa anaenda msikiti?
Mimi naenda kanisa kwa sababu hata kanisa hiyo imeitanishwa na Mungu.
Kwa nini? Kwa andiko gani? Mimi nimekuonesha Yesu alikuwa anaenda sinagogi, ambayo sinagogi ni msikiti. Na ndiposa sisi Waislamu ni wafuasi wa Yesu, tunapenda Yesu kwa sababu Yesu ni njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi enda kwa Baba bila kupitia kwa Yesu. Ndio tumepitia kwake tukaenda msikiti. Wewe unaenda kanisani unafuata nani huko? Nani kakufundisha uende kanisani? Umetoa wapi uende kanisani?
Pale kanisani ni lazima tuwe na mwelekeo wa kukutana kila wakati.
Andiko gani? Unajua hiyo ni statement mzee wangu.
Yes.
Kuna andiko moja linasema uende kanisani, ama mtume mmoja alikuwa anaenda kanisani.
Hivyo ningesema ukweli, mafunzo ya Mungu ni lazima iwe na mwelekeo ambayo imepangwa.
Ndio.
Na kama yamepangwa ili Mkristo aende kwa kanisa, ni lazima
Kwa andiko gani? Unajua mwelekeo na mpango, tunafuata mpango wa nani? Wa Mungu, sawa? Na Mungu amemtuma nani? Yesu, sawa?
Sawa.
Yesu akasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yesu anasema nini? 11:29 Mathayo. Bila Yesu hauwezi pata uzima.
Mathayo 11.
Na ukifuata Yesu direct msikitini. Muthia kanitha mufuatite uu nu mwirite muthiage kuu. Kanisa ya kwanza duniani mzee inaitwa St. Peter. Imejengwa Rome na Yesu hakufika Rome. Yesu alikuwa Jerusalem. Rudi katika historia.
Kanisa ya kwanza duniani ya Katoliki inaitwa St. Peter. Hao wengine SDA, PAG, KAG wanaitwa makafiri wa Katoliki. They are the Protestants. Waliasi kanisa ya Katoliki, na kanisa ya kwanza duniani ilikuwa Katoliki. Imejengwa miaka 14 baada ya Yesu kwenda juu mbinguni. Yesu akiwa duniani hakuacha kitu kinaitwa kanisa. Alikuwa anaingia msikiti unaitwa Baitul Muqaddas. Mpaka saa hii msikiti aliyokuwa akiingia Yesu unatumika na Waislamu kule Jerusalem. Teremka chini.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Ndugu ya Hamisi, teremka chini. Kwa kuwa mimi ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo.
wa nini? Mpe.
Asante.
Kwa hivyo wewe ujifunze kwa nani?
Jifunze ni lazima nijifunze kwa masomo ya Mungu na masomo ya mtu. Kama ni yes, ndio.
Kasema ya Yesu hapa. Na Yesu tumemwona alikuwa anaingia wapi? Yesu aingiraga
Aingiraga
kanitha ndigaku we nĩ ũingĩraga kũu ti Yesu. Wewe ndio unaendaga hiyo kanisa. Yesu hakwenda hata moja. Mimi hata nikapata andiko moja. Yesu unaona kama vile pale pameandikwa fundi wa simu. Yesu hapa anapita hivi. Aona ile kanisa hata asiingie. Tuoneshwe andiko moja, Yesu akapita akaona kanisa pale. Hiyo mimi nakuwa Mkristo. Si hata kuingia akiona kanitha haria. Basi naona kitu kama Mkristo. Kama za Yesu hakuna. Hebu ona Yesu vile alikuwa akiomba Mungu 26:36 Mathayo. Tarora Yesu ũrĩa ahoyaga Ngai.
26
36 Mathayo.
36 Mathayo.
Ithuĩ tũgũkwĩra ma onokorwo ma nĩ maturaga. Kulul haq walau kana muran. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Gethisemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Jesu akĩra arutwo ake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Jesu akĩoya Petro na ciana igĩrĩ cia Zebedio.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Jesu akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu amerire,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
kaeni mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe na niĩ.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩhoya, Awa, kũngĩhotekana gĩkombe gĩkĩ kĩnjeherere, mpe mzee.
akaanguka kifulifuli akisema, Baba yangu.
Yesu anamuomba Mungu, uso wake ukiwa wapi?
alipokuwa akiomba,
Uso wake ukiwa wapi?
alikuwa akiomba akiwa
Amesujudu.
ndio.
Kina nani wanaomba hivyo?
Hata mtu akiamini Mungu anaomba.
Na sikatai mtu akiamini Mungu, hiyo ni first, hiyo ninaitwa nini? Ni kitu itakuja. Ni future tense. Wanaomba wanasujudu namna hiyo kina nani?
Kuna wanaomba. Hiyo maombi inaingia hata kanisani.
No nyone gĩtĩ kĩmwe haha harĩ mũndũ arĩ na ndeto. Ndĩrahoya gĩtĩ kĩmwe ingĩheo oke aikarĩre. Arĩ na mũthuri ũrĩa anga nĩ pastor. Oke twaranĩrie. Ingĩheo gatĩ kamwe onokorwo nĩ gathituru ta njethera gũkũ. Ĩĩ, kaga bomu etha handũ hau. Mũthuri ũrĩa haha aheo gatĩ. Reke ũreherwo gĩtĩ hau. Oi, mũtirĩ gabomu andũ. Mũthuri ũyũ ndingĩenda akĩrũgama. Ĩĩ, oya kĩmwe hau. Twaranĩrie. Ũyũ nĩaroneka auma nginya kanitha ũyũ. We ndũngĩkorwo we nginya ũhana ta arĩa mathiaga kũhoera andũ thibitarĩ. Ũyũ we ũrĩ mũtungatĩri nuthu. Mũnengere gĩtĩ aikare thĩ. Mzee, wacha kijana akusaidie. Huyu nimesikia ako na maneno kweli. Mpatie maiki. Ndiye mtetezi sasa. Habari gani brother?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul.
No akenio nĩ rĩtwa rĩu.
Muno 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 muno.
No Paulo arĩ ũ? Arĩ ũ?
Ari Muyahudi.
Mpe huyo maiki. No akwĩra arĩ Mũyahudi. 23:6 kitabu cha nini? Matendo ya Mitume. Nani alikwambia Paulo alikuwa Myahudi? 23:6 Matendo ya Mitume.
23:6.
Kiuge kojo gĩkĩrutwo. Teremka chini.
23:6 Matendo ya Mitume.
Huyu ni pastor. Teremka chini.
Paulo alipotambua kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Paulo Sikiliza ndugu yangu Paulo. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
na ya pili Mafarisayo,
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, ndugu zangu,
Paulo akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, ndugu zangu, mimi ni Farisayo.
mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Mpe. Kumbe Paulo alikuwa nani?
Aya, wacha tuendelee kusoma na ni vizuri uelewe ya kwamba katika Israeli kulikuwa na vikundi tatu.
Ndio.
Kikundi moja kilikuwa kinaitwa Wafarisai, wengine walikuwa wanaitwa Sadukai na wengine Asarini, na wote walikuwa wanaitwa Wayahudi.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo Paulo alikuwa Farisayo, mwana wa nani?
Ngoja kidogo tusome kitabu cha Warumi 9 kuanzia hapo 1 tufikishe 4.
Itasomwa. Mimi najua kule unaenda, huyo ni asome.
Wacha nisome.
Wakati Yesu akiwa Dameski, alikutana na Yesu Dameski, mpe asome.
Aya, wacha tusome.
9:1 mpaka 4.
Aya 9:1 mpaka 4.
Kwanza tukubaliane Paulo alikuwa Mfarisayo. Hiyo hakuna shida, usomewe hiyo.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo.
Ndio?
Dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharishiwe
Ndio. Safi. Alafu anasema ni kweli, ni muongo, nitakuonesha. Teremka chini.
na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana wa ule utukufu na maagano ya kupewa Taurati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Ndio. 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 Ndio.
Mpaka 4,
Anasema mpaka ile, mpaka Dameski huko.
ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio. Anaharibu. Juu Mungu. Amina.
Amina.
Mpe.
Sawa, hebu kajigo. Kitu moja ni hii.
Nakusikiza.
Paulo alikuwa Mfarisai katika jina ya kidini, lakini alikuwa Myahudi katika hali ya kuwa Mwisraeli. Ukweli ama sio ukweli? Ni ukweli.
Nani?
Paulo.
Paulo si ukweli, mpe maiki. Mpe maiki.
Nani?
Mpe maiki. Si kweli. Paulo anachanganya watu. Mara anasema yeye ni Mfarisayo Muisraeli, mara anasema yeye ni Mrumi. 1:7 Rumi.
Hakuna Mfarisayo.
Ndio.
1:7 Rumi.
Mfarisayo ndiye Mwisraeli, sikatai.
Hakuna,
Lakini sasa anarudi anasema yeye ni Mrumi.
kwa sababu alikuwa amezaliwa Rumi.
Mpe maiki, mpe.
Nasema hivi, Paulo kabla hajakuja Yerusalemu kusoma alikuwa amezaliwa Rumi.
Kwa hivyo alikuwa ni Mrumi na ni Mwisraeli.
Ngoja kidogo. Ni kama hivi mimi nikuwe Mkenya na vile vile niko na citizenship ya Amerika.
Ndio.
Umeelewa hapo vizuri? Sasa walikuwa kusaliwa, alizaliwa Rumi.
Ndio.
Lakini huko Rumi bado alikuwa Mfarisayo Myahudi.
Ndio.
Sasa mafunzo yake ambayo alikuwa anafunza ilikuwa ya Kiyahudi, lakini sio ya Warumi.
Ndio. Ya Kifarisayo, si ndio?
Ndio.
Mpe huyo maiki. Msomaji 23:13 Mathayo.
Mwalimu 23
Hiyo tumekubaliana kabisa. Yeye alikuwa anafundisha mafundisho ya Kifarisayo ya Kiyahudi. Teremka chini 13 kitabu cha Mathayo.
23.
Yesu anasema, Yesu, msikilize Yesu sasa.
Ole wenu,
Yesu anasema nini?
ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki.
Ole wenu kina nani? Mpe. Yesu anatuambia waandishi na Mafarisayo ni kina nani?
Ni wa okay, ona kabisa.
Hapo Yesu amesema waandishi na Mafarisayo ni kina nani?
Ni Wafarisayo.
Ni kina nani?
Wanafiki.
Wanafiki, sawa?
Ndio.
Na Paulo alikuwa ni mwandishi na ni nani?
Aya, wacha tujibu.
Paulo alikuwa ni mwandishi na ni nani?
Wacha nijibu hivi kidogo.
Alikuwa ni mwandishi na ni nani?
Ni Mfarisayo.
Kwa hivyo Paulo ni nini?
Hapana. You cannot come to a solution for an answer for such a question. Wacha nikuulizie kitu, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kama saa hii mtu angeenda kwa dini ya Ukristo akute jambo ambalo sio lizuri, ambalo pengine kuna mwizi huko, aseme wewe Mkristo mwizi.
Hiyo ni makosa.
Unaona hivyo?
Ndio.
Sasa Yesu Kristo alipoenda kwa Wafarisai akakuta kuna amri ambayo haweki vizuri. Akasema nyinyi Wafarisai wanafiki.
Mimi nauliza hivi, Yesu maneno yake ni ya kweli ama si ya kweli?
Sikumaanisha Ni ya kweli.
Na tunafaa kumfuata tusifuate?
Tufuate.
Tukifuata Yesu tujuage Mafarisayo na waandishi ni nini?
Hapana, hatuwezi tukasema
Mpe hiyo maiki, unampiga Yesu. Sikiliza ya pili tena. Sikiliza ya pili tena. 5:20 Mathayo. Wewe mpiga Kristo. Leo unakataa Yesu kwa sababu ya Paulo. Teremka chini.
5:20 Mathayo inasema, maana nawaambia kwamba
Ndio. Mathayo 5:20. Yesu anasema maana nawaambia ya kwamba,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi
Yesu anasema haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo
na Mafarisayo, hamtaingia kamwe ufalme wa mbinguni.
katika wa Mungu. Mpe
Ndio, hapo amesema vizuri, kama imani yenu haitaweza kufika kiwango kama cha Wafarisayo,
Kuzidi.
tusindi ama kusindi,
Kuzidi maana yake nini?
ni kuwa imekeuka hata ile imewekwa,
Imepita imani ya nini?
ambayo imewekwa
Imepita imani ya nini?
ya Wafarisayo,
Kwa hivyo imani yako inatakana iwe juu kuliko ya kina nani?
ya Mafarisayo.
Kwa sababu ukiwa na imani ya Mafarisayo hautaingia ufalme wa nani?
Kama ona vizuri,
Kama imani yako ni sawasawa na ya Mafarisayo hauwezi kupata uzima wa nini?
hapana, hebu sikiza vizuri.
Rudia andiko githweri kaikira kurehera thina.
Hapa ngoja tuende vizuri, ngoja kidogo, na usipitisie watu waekee maneno kwa nguvu, nitakuuliza vile hivi.
Ndio. Siweki kwa nguvu.
Hebu tuandamane jambo moja kwa moja.
Ndio.
Ilikuwa hivi, nimekwambia Israeli kulikuwa na vikundi kama nne.
Hata sina haja na hizo ile, niko kwa hii ya Farisayo.
Ngoja kidogo.
Ndio.
Alipokuja huyu Yesu Kristo alikuja kutengeneza njia na menendo ya hizo vikundi. Sasa akakuta Wafarisai kunao wanajifanya wanatia amri za Mungu, lakini tabia zao haziandamani. Lakini walikuwa watu watu. Unaona hivyo?
Andiko gani?
Ngoja kidogo.
Unajua hiyo ni statement. Statement tunapeleka police station kujitetea kotini.
Ngoja.
Hapa ni maandiko.
Ngoja.
Saidi, chukua maiki.
Ngoja.
Hapa kuna watu wamezoea ushuhuda. Hapa sio ushuhuda, tunataka maandiko.
Hebu kidogo nimalizie.
Na utoe andiko.
Hebu
Sawa, subiri, muachie maiki. Nasema hivi, unipatie hiyo andiko linasema hayo ambayo unasema.
nitatoa.
Hatutaki ushuhuda, ushuhuda kanisani.
Ngoja kidogo. Mtu angeenda nyumbani yake akute watoto wake akifanya tabia mbaya, wakiwa hivi na hivi, awarekebishe, inamaanisha ni wabaya wote ama anajichanganya?
Andiko ni wabaya, anawarekebisha kwa sababu walikuwa ni wabaya. Kama sio wabaya hangewarekebisha.
Sasa makosa iko wapi hapo kuwarekebisha?
Kuwarekebisha hakuna shida. Yesu hakurekebisha. Yesu hakuwarekebisha, amewamaliza. Mpe maiki.
Na shida ya Yesu na kuwarekebisha Wafarisai iko wapi?
Mpe maiki. Yesu hajakurekebisha. Rekebisha hiyo ni mdomo wako. Hakuna mahali imesema Yesu akawarekebisha. Yesu anawakashifu, anawakanyaga baya bovu. Twende 23:13 kitabu cha Mathayo
23.
Kaigithori. Unajua kuna kurekebisha na kuna kukanyaga. Yesu hakuwarekebisha, hakuwaambia nyinyi waandishi na Mafarisayo wacheni kuwa hivi, kuweni hivi. Hiyo ndio kurekebisha. Lakini Yesu anasema wao ni wanafiki, yaani wamwakine andu akohea matongoretie ni Paulo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ndio ole Yesu anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki.
wanafiki,
Yesu hajawarekebisha, anasema waandishi na Mafarisayo ni wanafiki. Teremka chini.
kwa kuwa mnawafungia watu na ufalme wa mbinguni.
Kwa kuwa mpe Mafarisayo na waandishi wanafukia watu na ufalme wa nani?
Haya, sikiza sasa hapa, some katika kitabu cha Mtume uone Paulo akiwa Mfarisai aliweza kubadilisha undini wa Mfarisai kutokana na maneno ya Yesu Kristo, akakuwa mfuasi sawa wa Yesu Kristo.
Twende.
Na hiyo ndiyo sababu ya kwamba aliweza kusikwa na Wayahudi. Wacha tusome sasa katika kitabu cha Mitume wasie pale 26, tunaweza kuteremsha hapo mpaka chini tuone alikuwa kwenye dini gani, akabadilisha akakuwa dini gani. Alikuwa Mfarisayo, kusikiza maneno ya Yesu Kristo akaona hakuna haja ya kuwa Mfarisayo tena. So Yesu alikuwa anabadilisha hao Wafarisayo wapate tabia sawa na wanachange. Wacha tusome tuone kama alichange ama alikuwa Mfarisayo.
Wacha isomwe. Tena ikisema Yesu akambadilisha, mimi si Muislamu tena.
26 ngapi?
Nabatizwa hapa. Yesu akambadilisha hizo. Hizo kwanza
26 ngapi?
anataka kuanzia 6. Sema tuanze 6 huko. Wewe vipi?
Amesema nianzie moja.
Haya, anza.
Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako.
Ndio.
Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea, najiona nafsini yangu kuwa na heri, ee Mfalme Agripa, kwa kuwa najitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walionayo Wayahudi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize kwa uvumilivu, kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nilikuwa Farisayo kwa
Basi ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Anasema ya kwamba nilikuwa Farisayo. Hapo ndipo anasema, si ndio?
Ndio.
Kumaanisha anawaambia kuna wakati mimi nilikuwa Farisayo. Nilipobadilika ndipo hawa watu wameanza kunifuata. Ona hapa vizuri.
Ndio.
Aseme yeye ni Mfarisayo, anasema ya kwamba mimi nilikuwa Mfarisayo. Na nilipokuwa katika njia ya kuelekea Dameski nikapatana na Yesu Kristo.
Hiyo ni uongo kwanza. Hiyo yote ni uongo anazungumza. Ni somo iteremke chini.
Nani? Haya, soma, lakini nakuuliza swali.
Mimi nataka nikueleze ni uongo.
Anasema alikuwa Mfarisayo.
Nani?
Paulo.
Na bado ni Mfarisayo.
Nakuuliza swali moja hivi. Anasema alikuwa nani?
Alikuwa Mfarisayo.
Mfarisayo.
Ndio.
Na hiyo ni past tense.
Na kwani unabadilikana kabila?
Sikiza.
Farisayo ni dini ama ni kabila?
Hapana, jambo ilikuwa dini ya Ufarisayo, sio kabila hiyo. Kwa sababu
Andiko Farisayo ni dini.
hapana, kabila ilikuwa Waisraeli.
Andiko Farisayo ni dini.
Sikiza hapa hivi.
Andiko.
Kama sio dini ona hivi. Mbona kulikuwa na Wasadukai ambao hawakuwa wameamini watu na Wafarisayo walikuwa wanaamini watu.
Wewe, andiko Farisayo ni dini.
Haya, wacha tuone hivi katika kitabu cha Yohana 5 tuone ya kwamba Ufarisayo ni dini. Wengine walikuwa wakiamini hakuna kufufuka, wengine walikuwa wanaamini kuna kufufukiwa kama Wasadukai. Hakukuwa na kabila ilikuwa inaitwa Wafarisayo, ilikuwa dini yenyewe.
Na wewe umeniambia kabila tatu za Israeli wewe.
Nimesema imani tatu za Waisraeli: Wasadukai ambao hawakuwa wanaamini kufufuka, Afarisayi ambao walikuwa wanaamini kufufuka, Wayahudi ambao walikuwa wameamini lazima mtu aombee kule Yerusalemu, Samaria ambao walikuwa wameamini lazima mtu aombee kule kwenye mlima.
Wewe ujielewi. Wewe maiki. Pe maiki ujielewi wewe. Upewe maiki. Pe maiki. Sasa sikiliza.
Sasa
Haya tumalize hayo yote. Tufanye nyepesi sasa.
sikisa, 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 ngoja hivi. Ufarisayo ukakuwa ni dini fulani. Yesu alipokuja akakuja kukera. Paulo hapa anasema vizuri ya kwamba kumbukeni ya kwamba mimi nilikuwa Mfarisayo, kuonyesha amebadilika.
Unajua hiyo andiko imekatwa nusu hata haikumaliza. Hiyo andiko haikumaliza.
Na
Paulo anajitetea. Hiyo ni kujitetea, yuko kotini, anaogopa kushtakiwa.
tunasema hivi, si wewe unasema Biblia na unasema kutoka hapo.
Na ndio nataka iendelee uone akijitetea, ilibidi mwisho aseme yeye ni nani, mpe.
Haya, ngoja.
Hiyo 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 tu alikuwa unasoma
Ilikuwa ni Matendo ya Mitume 26.
26. Hapo chini mwenyewe ilibidi sasa mambo iliharibika, ikabidi atoe identity nyingine, akasema nini? Paulo alikuwa mkora tu. Teremka chini.
Inasema hivi, Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi ya baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12 wanatarajia kuifikia wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Nami ninastahiki, nami ninashitakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo.
Aha. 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 Ndio. Ndio.
E mfalme, kwa nini?
Ndio. Aha. Umefika ngapi?
Nimedhani 8.
Aha.
Inasema hivi.
Kuna mahala anauliza, je, ni halali kumwadhibu mtu aliye Mrumi tena wa kuzaliwa? Kwa sababu yeye mwenyewe alipoona kumeharibika, ilibidi sasa ile kukataa kuwa mfarisayo, alijitoa kwa mafarisayo akajirusha kwa Warumi. Mpe maiki.
Sasa usimwekee mtu maneno.
Ndio.
Wacha some pole pole. Unajua watu wanaweza elewa, si ndio?
Ndio.
Na tunasoma Biblia.
Ndio.
Na kwa sababu wanajua Kikuyu, wacha nijisomea hata mimi na Kikuyu asikize.
Haya, soma.
Si ndio?
Soma.
Inaanzia hivi. Nake Agripa akĩra Paulo, wĩna rũtha wĩarĩrĩrie we mwene. Na hĩndĩ ĩyo Paulo agĩtambũrũkia guoko, agĩitĩkia gũcokia ũhoro wake atĩrĩ, nĩngũigua ngenete mũno mũthamaki ũyũ Agripa, nĩ ũndũ nĩngũrekwo ndĩarĩrĩrie ũmũthĩ mbere yaku ũhoro wa maũndũ mothe marĩa thitangĩtwo namo nĩ Ayahudi. Na makĩria nĩ ũndũ ũrĩ mũũgĩ na kũmenya mĩtugo yothe ya Ayahudi na maũndũ mothe marĩa monanagio nĩo, tondũ ũcio ndĩrakũthaitha ũũthikĩrĩrie ũtegũthethũka. Rĩu rĩ, Ayahudi othe nĩmoĩ ũhoro wa mĩthiĩre yakwa ĩrĩa ndũire thiaga nayo kuma ndĩ o mũnyinyi, o kĩambĩrĩria rĩrĩa ndatũraine na andũ a rũrĩrĩ rwakwa ona a kũrĩa Yerusalemu. Nao nĩmanjũĩ kuma o tene, na mangĩenda rĩ, mahota kũgĩa na ũira wa ũrĩa ndatũire ndĩ Mũfarisai. Sikiliza hapo vizuri. Wanaweza peana kuonyesha mimi nilisi kama nani? Wacha tuendelee.
Mfarisayo. Ndio.
Tuone kama hapa anaendelea kuwa Mfarisayo ama kuna jambo limembadilisha.
Haya, maliza.
Ndĩrutanĩirie na kĩo kĩnene kũrũmia maũndũ mothe ma ndini itũ, kuonyesha ufarisayo ulikuwa dini. Aya, na rĩu ndũgamĩte haha njirithio ũhoro wa ũrĩa ndũire njĩrĩgĩrĩire kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire maithe maitũ, nakĩo nĩkĩo mĩhĩrĩga itũ 12 ĩrĩgagĩrĩra kũingĩrio, ĩgagĩtũra ĩturagia ndu ĩkahoya Ngai na kĩyo mũthenya ona ũtukũ.
Nimekuelewa.
Acha tuendelee kidogo. Na rĩrĩ, mũthamaki ũyũ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu nĩkĩo thitangĩirwo nĩ Ayahudi. Nĩkĩ gĩgũtũma mũtue atĩ gũtingĩtĩkĩka atĩ Ngai nĩariũkagia andũ akuũ? Niĩ-rĩ, ti-itherũ kwĩ hĩndĩ ndonaga atĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ ma gũthahĩrĩria rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareti. Sikiza kidogo.
Nĩguo.
Kuna wakati alikuwa anapigana na Yesu wa Nazareti, wakati alikuwa Mfarisayo.
Kabisa.
Tuendelee kidogo hapo chini.
Ndio.
Na noguo ndekire kũrĩa Jerusalemu, ngĩgĩikia andũ aingĩ aamũre korokoro-inĩ, ndarĩkia kũheo wathani nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, ona rĩrĩa matuĩrĩirwo atĩ moragwo, nĩndetĩkanagia na ituĩro rĩu.
Akiũraga ingĩ. Nĩguo. Nini? Nĩguo.
Ningĩ nĩ kũgeria ndageragia kũmaringĩrĩria marume Ngai, nĩ kũmaherithagia kaingĩ thunagogi-inĩ ciothe wakati alikuwa Mfarisayo.
Aya. Nĩguo. Ni kweli.
Tuendelee.
Sawa sawa, hiyo tumeelewa.
Acha nimalizie.
Tumeelewa kabisa. Sasa mimi kabla umalize, nataka nikuulize, alitoka kwa dini ya Farisayo akawa dini gani?
Alitoka kwa dini ya Ufarisayo, sasa akakuwa mfuasi wa huyo mwana wa Mungu.
Kwa andiko gani?
Andiko ambalo linaonyesha ya kwamba alitoka kwenye hiyo dini
Akawa mfuasi wa Yesu.
akakuwa mfuasi wa Yesu Kristo, na hiyo dini ikabadilika. Acha tuende katika kitabu cha Galatia.
Ndio sasa. Hapo ndipo sasa ndio tumeanza kushikana. Sasa ndio tumeanza kupatana sasa, tumeanza kuelewana. Twende sasa.
Umeona hivi?
Galatia cigana?
Ngoja kidogo.
Ũyũ nĩwe ũthomaga Biblia na gũkũ thibitarĩ-inĩ.
Hapana.
Na ngari-inĩ igĩthiĩ, andũ magĩthiĩ thabarĩ.
Oginyo mahoere.
Usianze matusi.
Sio matusi, kwani ni makosa? Kwani kusimama kwa gari kuombea watu ni makosa?
Tumekuja tunaongea kuhusu maandiko, si ndio?
Lakini nauliza, wanaosimama kwa gari wakasomea watu maneno na wakaombea ni makosa?
Maneno ingine haina faida. Faida ni tusome tusikize ukweli. Ukweli ambayo sio sawa sawa.
Sawa, twende, sawa sawa, ndio wale kana niwe.
Haya. Sikiza hapa na uone akisema ya kwamba kwa Wayahudi na kwa watu wa mataifa. Wacha niangalie tusome katika Kutoka hapa hivi 2.
Alo, mimi sitaki kwa Wayahudi na kwa watu. Alipobadili hii dini ya Mafarisayo alikuja, umesema alikuja akawa mfuasi wa Kristo.
Alikuwa hivi katika Wakorintho wa kwanza 1 nianzie hapo 22. Nisome.
Mimi unaona sasa hii wewe ndio nakuacha tu usome. Nitaingia wakati wangu. Twende.
Amu Ayahudi metagia ciama, nao Ayunani macaragia ũũgĩ, no ithuĩ rĩ tũhunjagia ũhoro wa Kristo arĩ mwambe mũtĩ igũrũ, naguo ũhoro ũcio nĩ mwega harĩ Ayahudi na harĩ andũ a ndũrĩrĩ no ũrimũ, no kũrĩ andũ arĩa metĩtwo Ayahudi ona Ayunani, Kristo nĩwe hinya wa Ngai na nĩwe ũũgĩ wa Ngai.
Niguo.
Sasa ona hapa hivyo. Ameonyesha watu wawili, Wayunani ni watu wa mataifa na Wayahudi ni wale wale wa Israeli. Akaonyesha kuna kitu kimoja inatengenezwa, inakuta sio Myahudi na sio Myunani, ni wale wafuasi wa Kristo. Ndio nasema sisi tunahubiri Kristo ambaye ameweza kusulubiwa kwenye msalabani.
Subiri kwanza. Hiyo yote ni uongo wa Paulo. Kwa sababu hata tukirudi sitaki turukeruke mada. Ila nataka tumchunguze Paulo kidogo. Hakuna ushahidi kwamba Yesu alikufa msalabani. Hiyo ni yenu. Kwanza tusubiri hapo. Tutakuja hapo. Hapo nitakupa kibarua na kazi. Ukithibitisha Yesu alikufa msalabani, bila shaka mimi nitabatizwa kama vile huyu anasema. Wewe ũgũthiĩ kũrehe maĩ na mũtũngi. Saa hii, saa hii. Sasa hapa pa Paulo, wewe kwanza ni dini gani wewe?
Mimi dini yangu,
Hapana ni sawia na ya Paulo.
mimi ni mfuasi wa huyo Kristo. Ama
Mfuasi wa Kristo dini yake inaitwaje? Inaitwaje?
Hana title ya dini.
Kwa hivyo wafuasi wa Kristo hawana title ya dini.
Hakuna title.
Kwa hivyo wanaosema wao ni wa Kristo, hiyo ni title ya kujipatia.
Hiyo ni jina simple tu. Kama mtu Mkenya ni kusema mtu wa Kenya, Mkristo ni kusema mtu wa Kristo. Kwani kuna shida gani?
Andiko. Sasa andiko hiyo unibatize.
Ya nini?
Mkristo ni kusema mtu wa Kristo, andiko.
Wewe hujui Kiswahili?
Sijui andiko.
Jina nikuulize, Mkenya ni nani?
Mkenya.
Is a Kenyan. What is sababu kwa
Haina shida. Andiko Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Hiyo hakuna, haipatikani, nipe.
Nakuuliza hivi, Amerika ni nani?
Nipe, mpe hiyo mic na kujibu.
Ni Muamerika.
Mpe hiyo mic.
Mkristo ni nani? Ni mtu wa Kristo. Kwani unataka Kiswahili kile gani?
Msomaji ananiuliza Amerika ni nani? Timotheo wa kwanza ile 7.
Mwamerika ni nani? Timotheo wa kwanza 4:7.
7, Mkenya ni nani? Mimi nimeomba andiko Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Leo nabatizwa. Ama litokea andiko moja Ukristo ndani ya Biblia na kuwa Mkristo.
Jina Kristo.
Jina Ukristo.
Ukristo, Christianity,
Ukristo. Christianity in the Bible. Ikipatikana that name, mimi sio Muislamu. Hata itoke kwa hiyo Biblia yako ya Kikuyu.
bali hadithi za kizee
Bali hadithi za kizee za Mkenya, Muamerika
isiyokuwa za dini uzikatae.
ambazo si za dini, hiyo ya Mkenya, Muamerika tunaweka kando. Nipe andiko Mkristo mfuasi wa Yesu.
Haya, sikiza hapa. Si unasema unataka jina la Kristo?
Jina Ukristo sio jina la Kristo.
Ati?
Jina Kristo najua lipo. Jina Ukristo ndani ya Biblia.
Christianity.
Christianity.
Christianity in the Bible.
Now the question is this one, ambayo nakuuliza. Wewe wakati unaitwa Muislamu, unaweza jionyesha jina Uislamu kwa Biblia?
Mpe.
Kwa Biblia?
Mpe.
Haya, hajawahi ona.
Anauliza, naweza onyesha Muislamu kwa Biblia ama Uislamu?
Jina Uislamu.
Jina, hebu mpatie jina.
Muislamu. Islamu.
Islamu.
Muislamu, sio ni Muislamu. Nionyeshe kwa Biblia Bahali wewe umeonyeshwa unaitwa Muislamu. Atusomee.
Msomaji, hiyo ni kitabu gani umeshika?
Mwalimu, nimeshika Biblia ya Kiafrika ndio hapa.
Muoneshe Uislamu.
Uko tayari kuona?
Kwani mimi nimeandika? Kwani subiri kwanza.
Ngoja nisome alafu maiki.
Kwani Biblia imeandikwa na Waislamu? Waislamu hawana Biblia yao, zote ni za kwenu kanisani.
Aya.
Nisema kama wewe unajua Biblia moja, ziko zaidi ya 10.
Uko tayari?
Uko tayari?
Uislamu, neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio nini?
Haya, wacha niulize swali.
Tulia kabla ya kwenda.
Asitusomee dictionary ya Biblia.
Iliandikwa na nani?
Tunataka aseme nimesoma kitabu cha Marko, cha Luka, cha Watume, unionyeshe Uislamu hapo.
Msomaji, 3:4 Kutoka.
Wacha kunisomea dictionary. Dictionary inaweza andikwa na mtu yeyote.
3:4 Kutoka, hiyo hiyo Qur'an Biblia. 3:4 Kutoka.
3:4 Kutoka.
Nini?
Wewe nitolee hata kama ni dictionary.
3:4 Kutoka.
Msomaji, anitolee hata kama ni dictionary ama gazeti, maana imeandikwa Ukristo.
Ndio.
Ulete hata kama ni dictionary.
Kutoka
Ndani ya Biblia ipatikane hata kama ni kwa dictionary, maana imeandikwa Ukristo. Mimi nakuwa Mkristo hata kama ni dictionary, hata kama atatoa novo. Pemba chini 3:4.
Kutoka 3:5. 3:5.
Soma andiko kwanza.
Nisome andiko kwanza.
Ndio.
3:5.
Ndio.
Hapo Bwana akanena, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Hapo Bwana akanena, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
kwa maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndio. Mwandishi wa Biblia ambaye ameongozwa na Roho Mtakatifu akafasiri chini akasema nini?
Maelezo ya 6:5.
6:5 Kutoka. Kwa
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Waislamu kuvua viatu bado ni ishara. Sasa mimi naomba itoke kwa dictionary, itoke kwa gazeti neno Ukristo mpe.
Sikiza kidogo. Watu wetu wanajua Kikuyu na nitasoma Biblia.
Subiri, nasema hivi, nataka itoke kwa dictionary, itoke kwa gazeti neno Ukristo mpe.
Sikiza kidogo. Watu wetu wanajua Kikuyu na nitasoma Biblia.
Subiri, nasema hivi, nataka itoke.